Tokea tumekuja bungeni kwa mara ya kwanza, linapokuja swala la matumizi ya fedha za umma, linapokuja swala la mikataba, ni uwizi mtupu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wakati wanajibu hoja, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wanazungumzia pesa ambazo tunadaiwa kutokana na mkataba mbovu wa ATCL dola milioni 50 kwa lugha nyepesi, kwa ndege ambayo tumetumia miezi 6. Kwa lugha nyepesi, hii dola milioni 50, mwenyekiti, ukigeuza kwa hela yetu ni bilioni 90. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka bajeti ya mwaka jana. Bajeti nzima ya Wizara ya Kilimo ya Maendeleo kwa mwaka mzima, sekta ambayo inaajiri 85% ya Watanzania ni shilingi bilioni 42. Bilioni 42 kwa sekta ya kilimo inaajiri taifa kwa 85%, bilioni 42. Leo bilioni 90 zinapotea, inazungumzwa lugha nyepesi, hakuna kauli za uwajibikaji, hakuna kauli za kuchukua hatua, business as usual. Yaani hivi, yaani Watanzania hawa wangejua wanavyoibiwa, mlikuwa mstahili kushinda hata kitongoji. Bajeti ya kilimo ya miaka miwili kwa kitu cha ajabu. Lakini kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunachekeana. Ukiangalia nani ambaye alihusika kwenye mkataba 2007 2008, Chenge pale babangu alikuwa waziri wa miundombinu, alikuwepo. Ukicheki Chenge na mikataba nchi hii ya madini mibovu yupo. Ukicheki Chenge na IPTL yupo. Kuanzia yuko AG mpaka juzi amepata mkwanja yupo. Lakini viongozi yani ni Concord. Tunaangaliana, tunacheka, hatuchukui kuwa hatua, mambo yanaenda. Mtafanya wananchi kwa kuona sisi viongozi tunachekeana chekeana, tuchukue hatua, wataanza kuchapa watu barabarani. Na wakianza kuchapwa hawa ndio discipline itakuja. Nazungumzia, tunaambiwa hapa hasara iliyopatikana ukiacha tu hizo dola milioni 50 ambao ni equivalent to 90 billion, nyingine iliyopatikana kwa sababu ya mkataba ni zaidi ya dola milioni 200. Ukiconvert inakuja bilioni 360 kwa uzembe wa mtu mmoja, yupo tu. Na tunaambiwa management ya ATCL iliweka kando. Tunaambiwa huyu jamaa alikuja, alikuwa anajua anataka nini. Alikuwa anataka visima vya mafuta huko. Tushazoea na wakija wa China, maana ndio marafiki zenu. Sisi hamko washikaji zenu China huko. Wakija mlango mpaka Ikulu, mikataba inasainiwa ya hovyo, ndio hii biashara hii. Hamwezi kujitenga hapa. Mna take advantage. 80% ya Tanzania hawana umeme, wako gizani, hawajui dunia inavyoendelea. Mnaiba, mnaenda kwenye chaguzi, mnapiga uongo, mnajibilisha bila kupingwa, mnakuja mnajisifia ujinga wakati nchi inaibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yanasikitisha. Tunaambiwa kwenye issue kuna kama dola milioni 2 zinaonekana zilienda kwenye President's Office. Inasema President's Office for preliminaries. Kwenye issue ya ATCL hawa wilasi hao. Sasa tukianza kama watu wanasema sema kwamba kuna mkwanja ama kuna pesa ilienda ofisi ya rais dola milioni 2, hiyo inatuambiaje? Inatuambia inawezekana haya mambo yanafanyika kwa sababu kuna mikono ya kubwa. Na mheshimiwa, ninapata hofu kwa sababu unapozungumza swala la UDA mliloninyima kulizungumza na utapeli wake, Idi Simba yupo. Tunapokuja wanazungumza hawa, ametoka kuzungumza mzee wangu hapa, mheshimiwa aliyekuwa waziri wa miundombinu, kuhusiana na Uwekezaji wa kiwanda cha nyama ya jiji la Dar es Salaam, Idi Simba yupo. Yupo. Unapokuja leo nasoma ripoti ya CAG ambayo ndo tunaijadili hapa kuhusiana na mustakabali wa Pride. Mwenyekiti anajua tulivyokuja, mimi nilikuwa ni mmoja wa wajumbe wa mwanzo wa kamati ya PAC. Pride ilikuwa miongoni mwa mashirika ya umma yako kwenye listi ya msajili wa hazina. Leo 2013 CAG analalamika hapa, anashangaa Pride imetokaje kutokaje kwenye shirika la umma, haiko kwenye listi. Niambie, nyuma ya Pride yuko nani? Yuko Idi Simba. Come on. Ana watu wanamsaidia. Waziri mkuu anajua. Simon Group waziri mkuu anajua. Sasa sijui ndo hela hizo za kutaka urais hatujui. Vitu viko wazi, tunashindwa kuchukua hatua. Sasa mimi niwaambieni, kama nyie mtashindwa kuchukua hatua, raia watachukua hatua. Kama TAKUKURU inapeleka kesi ya UDA mahakamani, DPP anatoa kwa nolle prosequi, unategemea nini? Kwa mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, tuanze kuchunguzana humu ndani, tuanze kushughulikiana humu ndani, tuanze na kina Chenge, kina Kawambwa wako kwenye ishu ya UDA, tuanze nao humu.